Hii si mara ya kwanza kufanya tukio kama hili. Mheshimiwa Dr. Tulia amekuwa ni rafiki wa makundi yote, amekuwa si mbaguzi wa dini, si mbaguzi wa rangi, si mbaguzi wa makabila. Mheshimiwa Tulia amekuwa anafanya kazi na watu wa dini zote, na watu wa rika zote, na watu wa rangi zote. Mheshimiwa Tulia ni mtu wa watu, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia unyenyekevu, usikivu, na ndio maana leo hii anaifanya hii sherehe si mara moja. Watu walifikiri pengine ataifanya wakati wa mwanzo, pengine alikuwa anatafuta ubunge, lakini mpaka leo anaendelea na haya. Ndiyo ambaye anatakiwa katika unyenyekevu kwa kuwanyenyekea wale ambao wamekuchagua. Mheshimiwa Tulia anajishusha, yuko na sisi wakati wote. Ndugu zangu Waislamu na wote ambao tuko humu ndani, nikuombeni sana heshima ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais, hii heshima tuitunze na tumuoneshe Mheshimiwa Rais kwamba jambo ambalo amelifanya wana Mbeya tunalikubali na tunaliitikia. Mheshimiwa Rais alimteua Dr. Tulia pekee kugombea nafasi ya uspika na hatimaye amekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Tulia sasa amekuwa ni kiongozi wa kitaifa, amekuwa kiongozi wa muhimili kati ya mihimili mitatu ya dola ambayo inaongoza nchi hii. Kwa hiyo heshima hii lazima Dr. Tulia tujue na tumpe, na kumpa heshima hii inatakiwa 2025 Dr. Tulia ateleze, tutakuwa tumempa heshima yake. Futari oye!
Sana Mwenyezi Mungu amzidishie kiongozi wetu katika nafasi hiyo na aweze kumpandisha juu na juu zaidi, kwa sababu hali hiyo ni fahari kwa sisi watu wa Mbeya. Mheshimiwa Spika wetu amekuwa karibu mno na nyoyo za watu wake wa jimbo lake, na wakati mwingine sio watu wa jimbo lake peke yake, kuwa karibu na watu takriban wa mkoa mzima, na ndio maana labda leo hii utaona kuna watu wametoka katika wako hapa, viongozi wa Kiislamu kutoka wilaya ya Rungwe wapo, kutoka halmashauri ya Mbeya vijijini wapo hapa, na huko kote sio kwamba wamekuja hivi hivi, lakini wanaguswa na yale ambayo mheshimiwa wetu huyu anawafanyia. Tumeshuhudia ujenzi wa msikiti wetu wa Uyole, ameshiriki pale. Tumeshuhudia ujenzi wa misikiti yetu miwili, msikiti wa Kiwira na msikiti wa Tukuyu, ameshiriki ipasavyo katika ujenzi wa misikiti ile. Tunashuhudia sasa hivi yeye ni muhimili mkuu, muhimili madhubuti katika ujenzi wa ofisi yetu ya BAKWATA mkoa wa Mbeya.
Futari hoye! Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wangu wa mkoa aliyenikaribisha pamoja na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na shehe wangu wa mkoa ambaye ni rafiki yangu na makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa, kwa tukio lililofanyika siku ya leo. Kwa sisi Wakristo tunasema upendo wa kweli ni kumkunjulia muhitaji, au mfungo wa kweli ni kutoa moyo wako kwa ajili ya wengine. Na niseme hivi, na kushukuru sana Mheshimiwa Spika, umetuonyesha furaha na mimi kuwepo hapa. Mimi ni askofu upande wa Wakristo, lakini kwa upendo leo tumekula pamoja na mimi nimeshiba, natoka hapa nina raha zote, ila siku nyingine nitakuja nimevaa kibaragashia na kanzu, na leo wamenipa jina Ustazi Ongere. Kwa hiyo hiyo inapendeza sana. Mkuu wa mkoa, nakushukuru, upendo umekuwa ni mtu mwema sana. Kila ninapokwenda nawaambia watu mkoa wa Mbeya tumepata shehe, tumepata mchungaji na askofu ambaye anaitwa Juma Homera. Kwa hiyo anatuchunga vizuri na Mungu awabariki sana, na tutaendelea kushirikiana kila kunapoitwa leo. Asanteni sana.
Kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Spika, dada yetu Dr. Tulia Ackson kwa iftari hii ya jioni. Lakini jambo la pili, tuendelee kumwombea ili aendelee kutekeleza vyema majukumu yake ya kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua mna kiu ya kumsikiliza Mheshimiwa Spika.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hapa tukiongozwa na shehe wetu mkuu wa mkoa Viongozi wa kisiasa mlioko hapa wote, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, na pia waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa tukiongozwa na mstahiki meya wa jiji na viongozi kutoka wilaya mbalimbali ambao wamekuja kuungana nasi siku ya leo. Tumefurahi sana kuwaona. Takbir! Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe kama ambavyo siku zote mmekuwa mkifanya, tukiongozwa na shehe wetu mkuu wa mkoa, muendelee kuliombea taifa hili, muendelee kutuombea viongozi za vyema, na hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, muendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili ampe afya njema, aendelee kutuongoza vizuri, na maamuzi yale anayoyafanya basi yampendeze Mungu na sisi pia katika haya yote ambayo yeye anatamani Watanzania tupate maendeleo, tunatamani yale anayoyafanya basi yampendeze Mungu na sisi wanadamu pia. Kwa hiyo tuendelee kumwombea sana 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 namna anavyohangaika kwa ajili ya maendeleo yetu, ili sisi wote, umma wa Waislamu, umma wa Wakristo na wale ambao hawana dini, Watanzania wote tuendelee kukaa kwa amani. Kirefu naombea baraka kwa Mwenyezi Mungu, nami niwashukuru sana. Ni watu we adhana ipigwe alafu hamna mtu kaja, shehe, imamu, ukajikuta uko peke yako msikitini, hiyo itakuwa ibada hiyo? Haiwezekani. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja, na nawaona wengine wametoka sehemu za mbali. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awarejeshe salama inshallah. Tuonane tena wakati mwingine. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.